Agreen Mind ni kampuni yenye lengo la kuifanya jamii ya Kitanzania kuwa na maisha bora kupitia ukombozi wa kifikra na kilimo biashara kupitia zao la parachichi kwa kuzingatia mnyororo wa thamani, yaani value chain. Sambamba na hilo, kampuni inahimiza wakulima kutumia mfumo wa mashamba ya pamoja ili kuongeza uzalishaji wenye tija na mafanikio kimasoko. Kampuni hii imeanzishwa na vijana kama mfano wa kuigwa katika kuwakomboa vijana wengi wa Kitanzania kwa kujiajiri wenyewe ili kuondokana na suala la ukosefu wa ajira na kupata kipato kupitia kilimo. Kutokana na ongezeko la umasikini na ukosefu wa ajira pamoja na changamoto za kifedha, Agreen Mind inatoa suluhisho kupitia uwekezaji katika kilimo kwa kufanya kazi na jamii inayotuzunguka wakiwemo vijana, waajiriwa, wafanyabiashara mpaka wastaafu. Jukumu kubwa tunalolifanya ni kuongoza na kutunza miradi ya mashamba ya pamoja ya kilimo, yaani farm block, kuanzia hatua ya utafutaji mashamba bora, kuyaandaa mashamba hayo kwa kupandwa parachichi hadi katika upatikanaji wa masoko ya uhakika. Kampuni inaamini siku moja jamii itakuja kuondokana na maisha duni na kuwa na maisha bora kupitia uwekezaji katika kilimo cha parachichi. Dira ya kampuni ya Agreen Mind ni kuwa na jamii endelevu yenye uchumi unaokua, huku dhamira ikiwa ni kuwekeza katika ukombozi wa kifikra na kilimo biashara pamoja na kuzingatia matumizi bora ya rasilimali kwa malengo ya kuleta maisha bora kwa jamii inayotuzunguka. Agreen Mind ni sehemu sahihi zaidi yenye timu inayotambua uwezo na mchango wa kila mmoja katika kufanikisha maono ya kampuni. Tunaweka bidii kukomboa jamii na kutazama zaidi katika kukuza njia ya ubunifu ambayo huongozwa na vipaji, ubunifu na kujituma. Vile vile tunakuza tamaduni ya ukweli na uwazi kwa kila mmoja na kujitolea kufanya kilicho sawa na haki, na tunafanya kwa uwazi ili kuthibitisha ukweli, kwa sababu shauku yetu ni kukua kiubora, kuwapa furaha wateja wetu na kufurahia huduma zetu kwa pamoja. Ukifika katika kampuni ya Agreen Mind utakutana na kilimo biashara, yani agribusiness. Hapa kampuni inahakikisha gharama za kufanikisha mradi zinakuwa ndogo ukilinganisha na faida itakayopatikana baada ya mavuno kwa zaidi ya miaka 10 kwa kufanya sharing cost na cost of production analysis pamoja na risk analysis ili kuleta tija kwa kutengeneza faida nzuri. Kampuni ya Agreen Mind inatoa semina, mikutano, midahalo na mashauri yenye lengo la kuzibadilisha fikra za watu kuwa na mitizamo yenye kuleta tija katika kufanikisha maisha na kuhakikisha maisha yanakuwa bora na kuondokana na ujinga na umasikini. Kampuni inajua thamani ya viwanda. Viwanda ni muhimu sana ili kusaidia kuchakata malighafi zitokanazo na zao la parachichi kama sehemu ya kuibua ajira na utengemevu wa soko la ndani la zao la parachichi. Kwa kufanya biashara ya mnyororo wa thamani kuanzia shambani hadi sokoni, kampuni inahakikisha bidhaa zinakuwa na ubora na zenye viwango vya kukidhi soko la ndani na nje ya nchi yetu, pamoja na kufanya tafiti za kimasoko. Kampuni ina uhalali katika usajili kupitia namba ya usajili 152801440, ambapo hapa ni kupitia mamlaka ya usajili wa biashara na leseni. Kampuni ina uhalali kwenye mamlaka ya mapato Tanzania kupitia namba ya usajili 152801440, ambapo hapa ni namba ya utambulisho wa mlipa kodi, yaani TIN. Lakini ina uhalali wa kimanispaa ambapo kupitia leseni ya biashara ni namba 17101023645. Bila kusahau kampuni ina uhalali wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF kupitia namba ya usajili 1041014, na hapa ni kupitia utambulisho wa uchangiaji wa mfuko wa mafao ya wafanyakazi. Kilimo kimekuwa kikitazamwa kwenye jamii yetu kama adhabu au kama kazi ambayo mtu anaweza kujihusisha nayo endapo tu akiwa ameshindwa katika mifumo mingine ya kimaisha, hususan elimu.
Hivyo kampuni ya Agreen Mind imejikuta ni wenye deni katika jamii katika kuhakikisha tunakomboa fikra za vijana na jamii ya Kitanzania kwa ujumla juu ya mtazamo wao kuhusu kilimo na kuwafanya waamini kwamba kilimo ni ajira, kama vile kauli mbiu yetu inavyosema, kilimo ni ajira. Hivyo tunawafikia vijana kupitia mafunzo mbalimbali kila wiki kwa njia ya semina, mikutano, mashauri na mitandao ya kijamii. Kampuni inaendelea kutafuta wabia wenye tija katika kampuni. Kwa mfano, watu wenye mashamba mengine ya parachichi au makampuni ya usambazaji wa miche au watu binafsi wenye matunda ya parachichi mahali wanapoishi. Na kampuni imeweka mkakati wa kuhakikisha haipotezi nafasi yoyote kukosa rasilimali ambazo zina uwezo wa kutufikia kwa namna moja ama nyingine, mfano mikopo kutoka kwenye taasisi za kifedha, ruzuku au hata wafadhili. Lakini pia kupitia mradi huu wa kilimo cha parachichi, lengo kuu hasa ni kuunganisha wakulima kwenye fursa kwa kulima katika tija na kuwa na uhakika wa soko. Kampuni inatekeleza sera za utawala bora kwa kuhakikisha kuwa wanaochaguliwa kuwa viongozi wa kitengo husika wana sifa za kielimu, uzoefu, maadili na moyo wa kupenda kufanya kazi, pamoja na wenye mzigo wa kulikomboa taifa letu. Lakini pia kampuni bado inawakaribisha walengwa katika nafasi mbalimbali zinazopatikana katika kuendeleza ukuaji wa kampuni. Unaweza kulima pamoja na kampuni katika mashamba ya pamoja kwa kuingia mkataba na kampuni. Kampuni imeweka utaratibu kwamba mwekezaji aweze kuwa mtu binafsi, familia, kikundi au taasisi. Na sasa tufahamu namna ya kuwa sehemu ya kampuni. Kampuni bado inawakaribisha walengwa kati ya nafasi hizi ambazo zinapatikana katika kuendeleza ukuaji wa kampuni. Kampuni ina nafasi ya mwekezaji ambaye ni mkulima. Unaweza kulima pamoja na kampuni katika mashamba ya pamoja kwa kuingia mkataba na kampuni. Kampuni imeweka utaratibu kuwa mwekezaji aweze kuwa mtu binafsi, familia, kikundi au taasisi. Hivyo, yafuatayo ni makundi na sifa zake katika kuwekeza na kampuni ya Agreen Mind Limited. Kundi la kwanza ni mtu binafsi. Huyu anatakiwa moja, awe na akili timamu. Mbili, awe Mtanzania kwa sababu atamilikishwa ardhi. Tatu, awe na uwezo wa kulipia gharama za uendeshaji miradi kwa wakati kama alivyopangiwa na ofisi. Nne, awe na vyanzo halali vya mapato. Tano, awe na umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Sita, awe na utayari wa kuwekeza. Saba, awe amepata taarifa zote zinazohusu kampuni na miradi yake na kujiridhisha. Nane, awe na shauku ya kuwekeza na kampuni Agreen Mind Limited. Tisa, awe na dhamira ya kuwekeza. 10, ni vyema awe na mrithi. Lakini vitu vya kuwasilisha ofisini ukiwa kama mwekezaji binafsi: moja, unatakiwa kuwasilisha passport size 2 ofisini. Mbili, unatakiwa kujaza fomu itakayokuwa na taarifa zako zote na kuwasilisha ofisini. Tatu, unatakiwa kuwasilisha ofisini barua ya utambulisho kutoka kwa kiongozi wa mtaa. Kundi la pili ni mwekezaji kama familia. Kundi hili linatakiwa kuwa na sifa zifuatazo. Familia iwe imedhamiria kuwekeza na kampuni. Familia iwe imekubaliana kuwekeza na kuandika. Familia iwe na muhtasari wa kikao cha kuazimia kuwekeza. Nne, familia inatakiwa kuwa na Watanzania wote. Tano, familia inatakiwa kuwa na uwezo wa kulipa gharama za uendeshaji wa miradi kwa wakati kama walivyopangiwa na ofisi. Sita, familia iwe na vyanzo halali vya mapato. Saba, familia iwe na utayari wa kuwekeza. Nane, familia iwe imepata taarifa zote zinazohusu kampuni na miradi yake na kujiridhisha. Tisa, familia iwe na shauku ya kuwekeza na kampuni Agreen Mind Limited. 10, familia iwe na dhamira ya kuwekeza. Na 11, familia inatakiwa kuwa na mrithi. Vitu vya kuwasilisha ofisini ukiwa mwekezaji kama familia ni kama ifuatavyo. Moja, familia iwe na barua ya utambulisho kutoka kwa kiongozi wa mtaa. Mbili, passport size 2.
Tatu, barua ya makubaliano, muhtasari wa kikao cha kuazimia kuwekeza katika kampuni Agreen Mind Limited. Na nne, familia inatakiwa kuwa na muhtasari wa kikao cha kuazimia kuwekeza katika kampuni Agreen Mind Limited. Na kundi la tatu ni mwekezaji kama taasisi. Sifa za mwekezaji kama taasisi ni kama ifuatavyo. Moja, taasisi iwe imesajiliwa na mamlaka husika kama BRELA. Mbili, taasisi iwe inatambulika na serikali. Tatu, iwe na makubaliano ya kuwekeza katika kampuni ya Agreen Mind Limited. Nne, iwe na muhtasari wa kikao cha azimio la kuwekeza. Tano, iwe inamilikiwa na Watanzania. Sita, iwe na uwezo wa kulipa gharama za uendeshaji wa mradi kwa wakati kama ilivyopangiwa na ofisi. Saba, iwe na vyanzo halali vya mapato. Nane, iwe imepata taarifa zote zinazohusu kampuni na miradi yake na kujiridhisha. Tisa, iwe na utayari, shauku na dhamira ya kuwekeza na kampuni ya Agreen Mind Limited. Vitu vya kuwasilisha ofisini ukiwa mwekezaji kama taasisi. Moja, wawe na muhtasari wa kuwekeza katika kampuni ya Agreen Mind Limited. Mbili, kuwe na cheti cha usajili wa kampuni kutoka mamlaka husika, mfano BRELA. Tatu, wawe na cheti cha utambulisho wa mlipa kodi, yani TIN and Tax Clearance Certificates. Nne, kuwe na Memorandum of Article of Association, yani MEMAT. Tano, taasisi inatakiwa ilete barua ya utambulisho kutoka kwa kiongozi wa mtaa. Na sita, kuwe na leseni ya biashara ya taasisi. Kundi jingine ni mwekezaji kama kikundi, na hapa tutawagawasha kama kikundi kilichosajiliwa na ambacho hakijasajiliwa. Moja, kikundi kilichosajiliwa kinatakiwa kuwa na sifa zifuatazo: kiwe kimesajiliwa na mamlaka husika, yawepo makubaliano kati yao ya kuwekeza, kiwe na muhtasari wa kikao cha azimio la kuwekeza, kiwe cha Watanzania, kiwe na uwezo wa kulipa gharama za uendeshaji wa miradi kwa wakati kama kilivyopangiwa na ofisi, kiwe na vyanzo halali vya mapato, kiwe kimepata taarifa zote zinazohusu kampuni na miradi yake na kujiridhisha, lakini pia kiwe na utayari, shauku na dhamira ya kuwekeza na kampuni ya Agreen Mind Limited. Vitu vya kuwasilisha ofisini ukiwa kama mwekezaji wa kikundi kilichosajiliwa. Moja, kikundi kinatakiwa kiwe na nakala kivuli za kutoka mamlaka husika. Mbili, kiwe na leseni za biashara kutoka halmashauri husika. Tatu, kiwe na barua kutoka kwa kiongozi wa kikundi. Nne, kiwe na barua ya utambulisho kutoka kwa kiongozi wa mtaa. Tano, kiwe na passport size 6 kwa viongozi watatu. Sita, kiwe na muhtasari wa kikao wenye azimio la kuwekeza katika kampuni ya Agreen Mind Limited. Na kundi jingine ni kundi la vikundi visivyosajiliwa. Hawa wanatakiwa wawe na sifa zifuatazo. Moja, kikundi kiwe na nyaraka ya makubaliano na iliyosainiwa na mwanasheria. Mbili, kikundi kiwe na muhtasari wenye azimio la kuwekeza katika kampuni ya Agreen Mind Limited. Tatu, kikundi kiwe na muhtasari wa kikao cha azimio la kuwekeza. Nne, kiwe cha Tanzania. Tano, kiwe na uwezo wa kulipa gharama za uendeshaji wa mradi kwa wakati kama kilivyopangiwa na ofisi. Sita, kiwe na vyanzo halali vya mapato. Saba, kiwe kimepata taarifa zote zinazohusu kampuni na miradi yake na kujiridhisha. Nane, kiwe na utayari, shauku na dhamira ya kuwekeza katika kampuni ya Agreen Mind Limited. Vitu vya kuwasilisha ofisini ukiwa kama mwekezaji kikundi kisichosajiliwa. Moja, kikundi kinatakiwa kuwa na nyaraka ya makubaliano iliyosainiwa na mwanasheria. Mbili, kikundi kiwe na barua kutoka kwa kiongozi wa mtaa au kijiji. Tatu, muhtasari wa kikao cha azimio la kuwekeza katika kampuni Agreen Mind Limited. Kundi jingine ni kundi la mbia ama partner. Unaweza kupata ushauri wa kitaalamu kupitia kampuni kwa kutembelea mashamba, miti yako ya parachichi. Vile vile unaweza kuingia ubia na kampuni kwa kupata huduma ya ukombozi wa kifikra kwa kutembelea ofisi ya mkurugenzi na kuona namna unavyoweza kuwa mdau. Kundi jingine ni balozi wa kampuni. Huyu anaweza kujaza fomu ya kuwa balozi au kuandika barua ya kuomba nafasi hiyo ndani ya kampuni. Acha nikupe mawasiliano ya Agreen Mind Company Limited. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa Agreen Mind Company Limited kupitia simu namba 0766 470 503 au 0756 485 578. Unaweza kutembelea website yetu ya www.agreenmind.co.tz. Lakini pia tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram, TikTok, X, bila kusahau mtandao wa YouTube kwa jina la Agreen Mind. Agreen Mind Company Limited. Kilimo ni ajira. Kukuletea makala haya, mimi ni afisa msaidizi wa mawasiliano wa kampuni. Jina langu ni Joseph Kipangula.